Kwa nataka kusema hizi jezi zao sasa za kawaida.
Yaani jezi za Yanga sijawahi kuona jezi za kawaida klabu imetoa Tanzania. Hata Namungo sijaiona lakini nzuri. Mimi nakwambia, yaani bora uvae jezi ya Namungo nzuri kuliko jezi ya Yanga hii.
Lakini Namungo hatujauona bado.
Nisikilize, uzi wa Namungo wakiutoa mzuri au uzi wa Dodoma Jiji, ile uzi wa Yanga ni uzi wa kawaida ambapo wafai kuuza ile bei waliotangaza.
Lakini umeona pale wameweka kabisa hapa tarehe 8 mwezi wa 3 2025 walisepa.
Kwa hiyo ule ndio umesema ndio design.
Wameandika kabisa hapa mlisepa bana, mlikimbia.
Wale unasikia ule Yanga ni klabu inaonyesha na utoto na watoto kweli. Unaandika walisepa, alisepa nani? Wao ndio wametuma mabausa, wao ndio wamezuia basi letu, wao ndio wamesema wao sisi tuna mbuzi, wapo andika eti kwenye jezi wamesepa. Nani alisepa?
Nyinyi mlikimbia uwanjani.
Hakuna aliyokimbia.
Hamkuja.
Nani? Kwani hujaona basi Simba limekuja uwanjani kufanya mazoezi siku ile?
Mlienda kwenye mazoezi, lakini kutokwenda kwenye mazoezi ya kuzuia wewe kucheza mechi.
Nisikilize, wao Yanga ndio wamewazuia Simba kuingia kufanya mazoezi, ndio wameandika wamesepa. Yaani yeye ndio amesepa, jiambie yeye, na kile kiatu cheka ni cha kwao, kile kiatu cha Ally Kamwe. Nakupa za nani kile kiatu cha Yanga walioandika hapa ni cha Ally Kamwe. Ally Kamwe kasepa akaacha kiatu chake au amekiweka pale. Simba hamna wale cha kiatu walosepa, wao ndio wamesepa. Na nakwambia
Lakini wamewaandika sasa kwenye jezi na wao wanasema wanamaanisha kwamba waliokimbia ni nyinyi.
wale wamejiandika wao kile kiatu cha kwenye jezi cha Ally Kamwe, waliosepa ni Yanga Afrika. Wao ndio wametuma mabausa, wao ndio wamezuia basi letu, wamesema wao tumebeba mbuzi, tumebeba nini? Wewe una wachezaji, kwa nini usilete timu? Kwa nini unizuie nisifanye mazoezi? Nisifanye mazoezi ya mwisho siwezi kucheza mechi.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba jezi za mtani za kawaida.
Yaani jezi za Yanga, mimi nakwambia ningekuwa shabiki wa Yanga, bora nivae jezi ya KMC itakuwa kali kuliko ya Yanga. Katika mwaka huu klabu namba 1 iliyotoa jezi ni Simba Sports Club. Uza hata kama hujatoka lakini unakuja wa maana. Klabu namba 2 iliyotoa jezi kali ni Azam FC na klabu namba 3 kuanzia hapo Namungo, KMC, Dodoma. Yaani Yanga ndo klabu ya mwisho ligi kuu kutoa jezi mbaya.
Sasa ulipogusia Simba umenikumbusha. Kuna uzi wa Simba ambao umevuja, inasadikika ni wa Simba umevuja. Na jana kwenye press pale Ahmed Ally alisema kwamba yeye uzi wa Simba haujui, lakini kama uzi wa Simba ndio ule, basi uzi ni mkali vibaya mno.
Mimi nakwambiaje? Kama ule ndo uzi wa Simba. Kwanza Simba hawezi kutoa uzi wa matambala kama yale.
Akoma yale matambaa.
Simba hawezi kutoa uzi matambala kama yale. Simba sisi ni wajanja, sisi ni wazee wa digital. Tumetoa uzi mchafu, jezi zinazotrend ni jezi zetu kuliko jezi za mtaani. Yaani sasa ukiingia popote na trend jezi ya nani? Si ile ambayo imevujishwa, lakini ya Yanga mpya tumezima kila kitu. Simba kama unatoa uzi ule siwezi kuvaa ule matambala yale. Simba hajatoa uzi kama ule. Akakwambia Jeruti anatoa uzi classic duniani, haujawahi kutokea. Yaani kugusa hivi nguo kama una hata 100 unapata hata buku 2, buku 3. Yaani uzi ukiuvaa unapata hela. Uzi wa Simba Sports Club.
Kwa ule unaona unasema ule uzi sio wa kwenu.
Ule uzi sio wa kwetu, wale ni matambala. Wameedit, yani Yanga wamechukua uzi zao wameedit Yanga wenyewe.
Unasema tuseme yale ni matambara.
Mimi nakwambia kama ule ndio uzi wa Simba, sitovaa uzi kama ule mimi kama shabiki wa Simba, kwa sababu na uhakika Simba hawezi kutoa kitu kibovu kama uzi ule. Simba tuna uzi mbovu kama ule. Simba tunatoa uzi classic.
Kwamba ule ni mbovu.
Ule uzi kuangalia mbovu mwanangu, si kapiga na Infinix Tecno yule. Yaani ule wale wametuaibisha Tecno Pop 4 imepiga kamera. Uzi mbovu. Kusema kweli uzi wa Simba ule, ule uzi mbovu. Uzi mbovu kweli kweli, lakini tutatoa uzi classic, ashasema Jeruti. Uzi ule sio wa Simba. Yanga wameedit kutuchafua, lakini tutatoa uzi mkali zaidi ya ule. Uzi si unakuja tarehe 30 tunapeleka mbele.
Na kwa nini imepelekwa mbele unahisi?
Tutrendi, tuendelee kutrendi. Watu wamepeleka mbele, tuendelee kutrendi, tushike headline sio wenyewe.
Watu wanasema kwamba mmeurudisha Ulaya wakaedit.
Ule uzi, yani ule uzi unavyoonekana lazima ukaeditiwe kama ni kweli. Uzi mbovu kaka. Yaani mwaka huu bora tufanye, yani Jeruti nilimuomba kama uzi wenyewe ndio ule, wala si utoe bora tumie ule wa pre-season. Ule uzi mbovu. Yaani uzi umechoka kweli kweli. Hapa sio wamechora lijua la Simba, huku sio wamechora, yani katika uzi ambao tumetoa mbovu mwaka huu ule pale. Ndio maana tumeamua turudishe tu edit kama ni kweli. Ule uzi bora wa edit tena. Baba, bora tumia pre-season kuliko uzi ule. Yaani Yanga kama ule uzi wamepata hapa, umetuaibisha kweli Simba. Kama uzi ndio ule, klabu umetuaibisha.
Kwa nataka kusema wa pre-season ni mzuri kuliko ule uliokuwa.
Yaani bora uzi kama Jeruti uzi ndio ule, atuuzie uzi wa pre-season sio uzi ule. Yaani nakwambia ule uzi mbovu mbovu duniani haujawahi kutokea. Alafu jamaa amepiga na simu ya Tecno nakwambia kamera mbaya.
Hapo wamepiga mazingira ya kama ya chooni.
Yaani kama alafu kwa nini wanaandika jezi za Simba chini? Kwa hiyo nakwambiaje? Tumepeleka mbele sio kurekebisha jezi. Hizo ni drama tu wanazosema. Jeruti amepeleka mbele, tuendee kutrendi, tutoe uzi kwa mataifa. Ukiuvaa tunapata hela.
Ukiuvaa?
Yaani uzi wa Simba unaokuja huo tarehe 30, yaani ukiuvaa tu kama una hela unapata pesa. Uzi unang'aa, uzi classic wa Afrika. Uzi hizo wanatengeneza Manchester, wanatengeneza Madrid, ndio unatolewa Simba pale.
Hivi kwa nini mmeziandama sana jezi za watani wenu? Maana kuna mashabiki wengine wa Simba maana wanasema zinakaba, wengine wanasema kwamba sijui
Yaani zile jezi za Yanga kola imekaa kama kola ya kichungaji. Kola sio jezi. Yaani ile Pacome ile pale akiwa anachenga kivutwa kidogo tu mnambeba maiti. Kola imekaba hivi, jezi imeshika hivi yani. Yaani kama unashingo, mimi jezi ya Yanga nimejaribu. Yaani ruhusu nijiue. Kwa sababu imenikaba kama kitanzi. Yaani kola imezunguka hivi, yaani ile kama shemasi wa kanisa.
Kwamba hakuna jinyonga.
Yaani zile uzi zile pesa sio uzi za kuchezea mipira. Uzi za kuchezea mpira huu na kola iliyobana namna ile. Mwaka huu mtani kwenye jezi kabofoa. Mimi ndio maana nikwambiaje, ningekuwa shabiki wa Yanga ningevaa jezi ya KMC kuliko ya Yanga.
Kafe. Sawa. Mzize amesalia tena Jangwani. Ameongeza mkataba, inasadikika mwaka mmoja, na mshahara umepanda mpaka milioni 40 papewa pamoja na gari aina ya Harrier, new model.
Ndio.
Wewe unazungumza lipi ikiwa mwanzo ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unasema Mzize ondoke ende Esperance?
Yaani Mzize katika maisha yake atakuja kujuta mpaka anakuwa uzee kuendelea kusalia Yanga. Atajutia maisha yake yote. Kwa sababu Yanga hiyo milioni 40 hawana uwezo wa kumlipa Mzize milioni 40, watamkopa. Yaani milioni 40 Mzize atakuwa anakopwa. Leo atapewa 10, kesho atapewa 5. Mzize atajutia sana, bora angeenda katafuta maisha mbele. Lakini kubaki Yanga amejichanganya.
Lakini Aziz Ki alikuwa analipwa 50 na kitu pale.
Aziz Ki wapi? Aziz Ki kwamba 50 ngapi? Aziz Ki sawa, mshahara kwa wengine mpaka kaamua tu amtongozie kwa Mobetto. Yaani Aziz Ki akanakopwa hela mpaka ikabidi sasa ampatafutie demu ndio akampa Mobetto. Yanga kwenda kumwambia Mobetto bwana, mkubali huyo kijana. Ni mradi mshahara unapungua. Yaani kisa cha mkubali Mobetto kwa Aziz Ki ni mshahara wa Yanga. Viongozi wa Yanga ndio wamefanya Aziz Ki amempata Mobetto kwa sababu walikuwa wanaweza kumlipa milioni 50 kwao kamuunganishia kwa demu. Yaani Yanga wakiona hela yako wanakupa demu ile hela yako endelee kuisha. Ndio maana kwambiaje Mzize kajichanganya. Mzize kukubali kubaki Yanga kajichanganya sana.
Kwa wewe bado unashauri bora angeondoka kaenda nje.
Yaani bora angeondoka Yanga hawezi kumlipa Mzize hela hiyo. Yanga wakopaji.
Lakini huoni kama kubaki kwake hapa ndio kunaenda kukuumiza wewe tarehe 16 kwamba wanakuwa na squad kubwa?
Unaniumiza wapi? Unaniumiza wapi? Huku na Nabi Kamara. Namba 3 ya mpira. Huku pembeni na Kapombe. Hapa katikati na Doloko. Unaniumizaje? Yaani
Huyo Kapombe ashalamba sana nyasi.
Nyasi Mzize namba yake kule kwa Nabi Kamara, alimlambisha yule mstaafu mwenzie. Mstaafu mwenzie Shabalala, si wapo huko? Timu moja. Lakini eti amlambisha Nabi Kamara. Nabi Kamara anakaba mpaka pumzi, yaani kutema mate anadaka, anafinya finya anaweka mfukoni. Yaani hakuruhusu hata uteme mate kwenye ardhi yake uwanjani. Anakaba, yaani kutumbua macho anayafumba hivi. Ile beki achana nayo kaka. Kwa hiyo Mzize ndo anakutana nayo ile. Sasa Mzize na wewe, Mzize kwanza yule pale alipata tu bahati. Bora angetumia ile bahati. Mzize nafasi 10 on target 10 goli moja. Yaani Mzize akapata on target 10 akafunga goli hili moja.
Kwa umebadilika, kwa hiyo unataka kusema Mzize mbovu.
Nakwambiaje, kwa bora angeenda kwa sababu kuna kuelekea. Tushamuona tayari anaanza kuchuja. Yaani Mzize anaonekana sasa kiwango inaenda kukata. Bora angechukua hiyo pesa experience akapiga hela. Ndio maana nakwambia Mzize atajutia maisha yake yote kukataa ile hela. Pale una umri wa miaka 30, hapo unakataa kwenda experience kweli?
Yule ana 21 bana.
21, 21 si muhuri tu, lakini kwa mtu ameanza kazi ya bodaboda huko anakataje mshahara kwenda experience? Ndio maana nakwambia Mzize atajutia. Kwa sababu sasa hivi anakuelekea na uzeeni na ubovu kama vile kiwango kinashuka, bora angeenda kulala, lakini akibaki Yanga, Yanga ataendelea kumkopa. Mimi nakwambia atavaa matambara Yanga kwanza sasa hivi mashabiki tu kwanza kwenye jezi na mashabiki watavishwa sana matambara. Mimi nakwambia, yani mwaka huu Yanga hatatoa jezi kali kama miaka 4 iliyopita. Watavaa hizi jezi zenye mistari kama Equator hii.
Kwani
Jezi ni huu mstari unapiga nini kama yani jezi ukivaa kama umefanywa upasuaji. Jezi na mstari katikati, yani kama umefanywa upasuaji operation. Hizo jezi.
unataka kusema mashabiki wa Yanga wamefanyiwa operation?
Ukivaa hivyo maana yake unamaanisha nini mstari katikati? Si umefanywa operation? Yaani jezi za Yanga kama mtu ambaye amefanywa operation kwa anaonyesha alama ya wakati wa operation wake. Ndio jezi zile. Ndio maana nakwambia jezi za Yanga ni za kawaida.
Unataka kusema ule ni mshono?
Ule mshono. Yaani ule jezi Yanga pale kati ukivaa, ndio maana zile unashangaa mwanaume tena anavaa ile jezi mstari. Ya nini wewe kiume? Unavaa jezi yenye mshono, umefanywa mshono na nani? Yaani si inaashiria pale mshono kwamba mwanaume umefanywa upasuaji wa mwili. Ndio mashabiki wetu wa kiume anavaa ile jezi. Yaani kama umefanywa upasuaji, mshono. Hasa mwanaume mshono wa nini kwenye mwili wako? Sisi tutatoa jezi ambazo hazijawahi kutokea nchi hii.
Jezi zinakuja tarehe 30 kama mkao wa kula. Wewe angalia tunatoa jezi lakini bado tuna trend sisi. Yaani Tanzania nzima kila mtu Simba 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 jezi.
Mmezivujisha wenyewe zile.
Zile pale umesikia nakupa kidogo za ndani zile pale zilikuwa kama za majaribio. Yaani kule kiwandani tutengeneze hizi. Kwa hiyo tulivyoona zote wametumia jezi na sisi tukaachia ya kuvujisha.
Haya
Nao wameingia kwenye mfumo. Wanafuatia ya Simba bado wanafuatia ya kwao. Na zile jezi za Yanga sasa hivi zimejaa Kariakoo kama mapazia. Yaani ukienda Kariakoo jezi za Yanga zimetundikwa ziko hivi. Wanunuzi wako wapi? Hamna. Nasikia ukienda pale sasa hivi Jangwani, ukawaambia tu jamani nahitaji mzigo kidogo, niaminini niletee tena baadaye nakupa pisi 200 ukauze. Utoe hata shilingi 100. Yaani ukienda pale ukasema nataka pisi 200 nikauze baadaye naleta hela wanakugea. Mzigo umedoda. Nani waya?
Lakini wao wanasema kwamba ameshauza jezi 90%.
Jezi gani 90%? Nenda Kariakoo pale. Zile jezi zilizojaa na timu gani? Sisi Simba hatujatoa jezi. Zile Kariakoo jezi za nani? Jezi zimejaa zimetundikwa kama mapazia, wanunuzi hakuna. Mtu mwanaume atanuaje mtoto wa kiume jezi ni mshono katikati? Yaani maana yake mimi mwanaume nikivaa jezi ya Yanga hapa katikati kama nimefanya operation ya tumbo. Sasa mambo gani? Yaani wale wameiga mpaka wameiga tena. Mstari mkubwa. Hapo hapa sio wameandika su ile ya njano kwamba walisepa nani? Ndio maana nakwambia wamebofoa wamrudishe.
Nyinyi
No, wamebofoa wamrudishe Shelingoyo akamwombee magoti, warudi pale watengenezee jezi. Lakini jezi sasa hivi za kawaida.